Miaka ya kuretire ndio natafuta visa ya kuja huku, uje kuwa mzigo kwetu sisi tuliopo huku. Unakuta mtu yupo huku ana miaka 60, hajui hata kupanda basi, hajui hata kupanda treni. Sasa kwa heshima tu, sasa mzee wangu, ngoja nimsindikize. Sasa na by the way, ukikutana na mtu kama atakupigia masimu kila wakati, anataka kupigia simu akwambie, anataka kupigia simu akuulize hata kuwasha TV unawashaje, utasikia tu, "Hello mwanangu, mbona hujanisalimia shikamoo? Mbona hujanisalimia shikamoo?" Utamsalimia, "Shikamoo, marhaba. Nilikuwa nasema hii TV inawashaje? Hii TV inawashaje?" Bakini nyumbani, bakini nyumbani. Mmeshindwa kujenga maisha yenu, msifikiri mtajengea huku. By the way, ngoja niwakumbushe Watanzania wenzangu, usifikiri kwamba ukitoka Tanzania ndio umekimbia umaskini. Hapana. Unaweza ukatoka Tanzania na ukaja huku ukaendelea na umaskini vile vile, yani pale ulipoishia ukaendelea pale pale. You understand what I'm saying? Usifikiri kwamba kwa kutoka Tanzania ndio umekimbia umaskini. Hapana. Hapana. Kutoka Tanzania ukimbie umaskini. Watu wengi, "Ah, nipatafuta visa nikabadilishe maisha." Hapana. Hubadilishi maisha. Unaendeleza kile unachokijua, kile ulichokibeba hapa, kile ulicho nacho ndio unachokiendeleza huko huko unapoenda. You understand? Na ndio maana unakuta aliyekuwa mjasiriamali Tanzania atakuja huku nchi za nje, utamkuta anapambana in a certain way. Anapika chakula, mara anauza nguo. Unajua kabisa huyu alikuwa ni mjasiriamali Tanzania, kwa sababu huwezi ukamtoa kuku Tanzania.